Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Siri ya Yesu kushinda dhambi. Wiki yetu hii ni wiki ya kwanza, na kama hukuweza kusikiliza kipindi kilichopita, tafadhali uweze kufanya namna hiyo ili tuweze kwenda sambamba. Na leo tutaendelea kuchambua hicho ambacho tulikuwa tumekianza hapo jana. Nikumbuka jana tulianza kuangalia kwamba siri mojawapo iliyomfanya Bwana Yesu akaweza kushinda dhambi ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu ya maisha yake. Na leo tutaendelea kuchambua zaidi. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna grupu la mwanafunzi wa Kristo utaunganishwa. Namba ni 0789500242. 0789 500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo, na zaidi ya yote umekuwa ukiwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Nakupa hongera sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanasaidia, maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, maisha yao yaweze kuguswa, maisha yao yaweze kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana, nasema asante sana sana sana. Baada ya kusema hayo basi, napenda tuendelee na somo letu kama nilivyokuambia hapo, nasema siri ya Yesu kushinda dhambi. Na kumbuka tumesimamia mistari miwili, Waibrania 4:14 hadi 15, lakini pia na kwenye Luka 2:40. Kwa hiyo Waibrania 4:14 hadi 15 anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hiyo anasema Bwana Yesu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Sasa nitarudia hapo hiyo pointi, lakini pia tukaona kwenye Luka mlango ule wa pili, Luka mlango wa pili na mstari ule wa 40, tunaambiwa Luka 2:40 anasema hivi. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Hivyo nikakwambia basi siri mojawapo iliyomwezesha Bwana Yesu kushinda dhambi ni neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Alijifunza kutegemea neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Aliendesha na kuenenda katika maisha yake ya kila siku akitegemea neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Sasa nikifika hapo nikumbushe kitu kimoja. Kama nilivyosema, niligusia jana kidogo, lakini leo nataka tuchambue kwa undani zaidi, kwamba nilikwambia kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kwa 100% na alikuwa mwanadamu kwa 100%. Wakristo wengi inaonekana hili jambo hawalielewi. Wengine wanadhania kama vile, wengine wanamwangalia Yesu kama mwana wa Mungu peke yake, kwamba hakuwa na ubinadamu. Wengine ambao labda wachache mno wanaangalia tu kwamba alikuwa ni binadamu tu, lakini hakuwa na uungu. Lakini ni wachache mno wanaelewa tunaposema kwamba alikuwa ni Mungu kwa 100% na alikuwa ni mwanadamu kwa 100%. Kwa lugha nyingine, alikuwa ana asili mbili ndani ya mtu mmoja. Na tukisema asili mbili ndani ya mtu mmoja, maana yake zimechanganyika mno, huwezi kuzitenganisha.
Kwa lugha nyingine, hamna mahali ambapo ungeweza ukamkata katika mwili wa Yesu ukatenganisha alafu ukaona kwamba uungu wake ulianzia hapa ukaishia hapa na kutoka hapo ukaanza ubinadamu ukaenda pale. Hapana. Yote ilikuwa imetengeneza mtu mmoja. Yes, ni asili mbili lakini zimetengeneza mtu mmoja. Sio kwamba ulikuwa una mtu, sio kwamba ulikuwa una asili mbili kwa zimetengeneza watu wawili. No, ulikuwa una ni mtu mmoja lakini ana asili ya uungu na asili ya ubinadamu, yote kwa asilimia 100. Sasa Biblia inatueleza namna hii kwamba pamoja na kwamba alikuwa na asili ya uungu, lakini alichagua kuishi na kuendesha maisha yake kana kwamba hana asili ya uungu, pamoja na kwamba alikuwa na asili ya uungu. Kwa lugha nyingine, alichagua kuto kutumia asili ya uungu aliyokuwa nayo. Tuko sawa sawa? Ili uweze kunielewa hapo, twende tutasoma mistari kadhaa. Na sehemu ya kwanza nataka twende kwenye Wafilipi mlango ule wa pili, Wafilipi mlango wa pili, alafu tutasoma kuanzia mstari ule wa 5. Wafilipi mlango wa pili mstari ule wa 5, tutasoma mpaka kwenye mstari kama wangapi? Mpaka mstari wa 8, mpaka mstari wa 8. Anasema hivi. Anasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti ya msalaba. Okay. Sasa ngoja tusome labda kwenye tafsiri ya nini, tuangalie kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema, labda inaweza ikawa imeandika tofauti ama TKU. Ngoja tusome tafsiri tofauti tofauti. Nianze na neno kwanza. Neno anasema hivi, nasoma Wafilipi 2 tena 5 hadi 8. Neno anasema hivi: kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu, yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa, hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa. Anasema akachukua hali hasa na mtumwa, naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Naye akiwa na umbo la mwanadamu alinyenyekeza akatii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo anasema ile asili ya uungu hakuishikilia, bali alizaliwa akachukua umbo la mwanadamu, na alipokuwa ana umbo la mwanadamu basi akawa mtii hata mauti ya msalaba. Biblia ya Habari Njema inasema muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, anyenyekesha na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Nimependa hii alivyoiweka. Nirudie tena Biblia ya Habari Njema. Anasema muwe na msimamo ule ule aliokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu. Kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe, kwa hiari yake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe aliachilia hayo yote. Nini? Aliamua kuweka kando asili ile ya uungu, ama kutokutumia asili ile ya uungu, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu, anyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalaba, mpaka kufa msalabani. Sasa nijaribu kutoa mfano gani? Nitoe mfano gani? Nitoe mfano gani? Nitoe mfano gani? Ni ngumu sana, lakini nikupe mfano gani rafiki uweze kunielewa? Kwa sababu hichi ni kitu ni kama nini? Ni kama nini? Sina mfano wa kukupa. Okay, nikupe mfano huu. Ni sawasawa na mtu kuna nini makala moja nilikuwa naiangalia kwenye TV ya mtu ambaye walimpa changamoto. Huyu mtu bwana alikuwa ni Ni bilionea wa biashara, mfanyabiashara ambaye ni tajiri sana, niseme hivyo. Na kwa maana hiyo akapewa changamoto kwamba anapelekwa kwenye mji. Akifika kwenye ule mji anatakiwa ndani ya sikumbuki vizuri, nadhani ilikuwa ndani ya miezi mingapi? Ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu anatakiwa atengeneze biashara yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1. Na kwa maana hiyo, kwa hiyo wakampeleka kwenye mji wa kigeni, na hiyo ni picha kama Bwana Yesu ametoka mbinguni akaja duniani. Alivyofikishwa kwenye ule mji wa kigeni, walichofanya walimpa gari moja pickup, alafu wakampa na dola 100 tu ya kuanzia maisha. Kwa hiyo yuko kwenye mji wa kigeni, kapewa dola 100 tu ya kuanzia maisha, kwamba atumie dola 100 kuishi, lakini pia atumie dola 100 kuweza kubuni na kutengeneza biashara ambayo baada ya miezi mitatu ikipimwa thamani yake itakuwa ni dola milioni 1. Biashara kwa hela za Kitanzania maana yake atengeneze biashara ambayo thamani yake itakuwa ni ya shilingi bilioni 2, karibu na bilioni, sema zaidi ya shilingi bilioni 2 ndani ya miezi mitatu. Akiwa na shilingi ngapi? Akiwa amepewa shilingi 230,000. Kwa hiyo anatakiwa atengeneze biashara ya bilioni 2.3. Kwa hiyo alipofikishwa kwenye ule mji wa kigeni, maana yake ni kwamba hakuruhusiwa kutumia utajiri aliokuwa nao, hakuruhusiwa kutumia umaarufu wake kama tajiri, hakuruhusiwa kutumia connections zake kama tajiri, hakuruhusiwa kutumia fedha zake kama tajiri, hakuruhusiwa kabisa. Kwa hiyo alipofika kwenye ule mji alianza kulala kwenye gari kama watu wengine, then alianza kutafuta kazi ya kufanya kama watu wengine kwa mikono, akianza kuchunguza kuna fursa gani za biashara. Kwa hiyo nataka uone picha hiyo hiyo. Bwana Yesu anavyokuja kuzaliwa hapa duniani, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu milele yote, pamoja na kwamba ana asili ya uungu daima yote, alivyokuja hapa duniani, maana yake ni kwamba kwa lugha nyingine, yeye mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe aliamua kuacha kutumia asili yake ya uungu kuishi maisha yake hapa duniani. Na kwa maana hiyo aliishi kama binadamu mwingine yeyote. Na ndio maana Biblia inasema alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa sababu kumbuka, hakujaribiwa kama Mungu. Hakujaribiwa kama Mungu. Hakujaribiwa kama wasema haiwezekani. Okay, ngoja nikuonyeshe kwa nini hakujaribiwa kama Mungu. Angalia tena kwenye Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza, Hakujaribiwa katika uungu wake, alijaribiwa katika ubinadamu wake. Angalia Yakobo mstari wa kwanza, mstari wa 13. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 13. Anasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Kwa hiyo anasema mtu anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Kwa hiyo hata shetani alivyokwenda kumjaribu Bwana Yesu, hata watu waliokuwa wanakwenda kumjaribu Bwana Yesu hawakuwa wanaenda kumjaribu kama Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Kwa hiyo hii inakupa uthibitisho mwingine kwamba majaribu yote aliyopitia Bwana Yesu aliyapitia kama mwanadamu. Kwa nini? Asili yake ya uungu, uwezo wake wa kiungu aliuweka kando na akaishi kama binadamu mwingine yeyote yule. Tukienda kwenye Waebrania, kwa hiyo nadhani umeliona ile. Tuende kwenye Waebrania mlango wa pili. Kwenye Waebrania mlango wa pili nitaanza kusoma ule mstari wa 14. Anasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo naye alishiriki damu na mwili kama sisi ambao tulikuwa tuna damu na mwili, kama ambavyo tuna damu na mwili. Anasema ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Alafu 16 anasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika ila atwaa asili ya mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo anasema ni hakika Yesu hakutwaa asili ya malaika, alitwaa asili ya mwanadamu, alitwaa asili ya kibinadamu. Alafu anasema hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa anasema Bwana Yesu alijaribiwa, Bwana Yesu aliteseka na alitoa asili ya mzao wa Abrahamu, hakutoa asili ya malaika. Kwa hiyo alipokuwa akijaribiwa, alijaribiwa kama binadamu. Na anasema kwa kuwa alipita katika mchakato huo wa kujaribiwa, kwa hiyo anafahamu magumu, anafahamu machungu, anafahamu changamoto ya kujaribiwa.
Na kwa maana hiyo basi mimi na wewe tunapochemsha, tunapokuwa tumejaribiwa tukalikoroga, tunapokuwa tumejaribiwa tukaliharibu, basi tunaye kuhani mkuu ambaye alitoa asili ya mwili kama ya kwetu, naye alijaribiwa kama sisi. Kwa anaelewa namna gani ambavyo ilivyo, labda sasa wakati mwingine okay, niseme hivi, anaelewa yale magumu na machungu tuliyoyapitia wakati tunajaribiwa. Kwa hata kama umeshindwa, umefeli, basi ana uwezo wa kukusaidia. Ana uwezo wa kukusaidia. Sasa ana uwezo wa kukusaidia kitu gani? Maana angalia hapa mstari wa 16 anavyosema, wa 17, sorry. Anasema hivi, ama nianze wa 16 tena. Anasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Abrahamu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ilimpaswa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Hakufanana na malaika, hapa hajafananishwa na Mungu, amefananishwa na ndugu zake ambao ni sisi katika mambo mangapi? Mambo yote. Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Nataka ushike hilo neno. Apate kuwa kuhani mkuu mwenye nini? Mwenye rehema. Mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu ama upatanisho kwa dhambi za watu wake. Kwa dhambi za watu wake. Anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa hiyo kujaribiwa ni mateso. Na kama mtu anaelewa ama watu wanajua, watu wanapita kwenye majaribu ni mateso. Wakati kwa mfano nenda kwa mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya ama ni mlevi wa pombe, anataka kuacha madawa, anataka kuacha pombe, lakini anajikuta ametumia, anajikuta amekunywa, na inamtesa na inamning'iniza kwa hayo mateso. Kwa hiyo anasema Yesu ni kuhani wetu mkuu, anaelewa, ana uwezo wa kuchukuliana nasi, maana yake ana uwezo wa kusaidia. Angalia mstari wa 18, anasema na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kutusaidia. Sasa nini si ambao tunajaribiwa. Sasa anasema apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Kwa hiyo yeye ni kuhani mkuu mwenye rehema ambaye anaweza kutusaidia katika madhaifu yetu, anaweza kutusaidia katika mateso yetu tunapojaribiwa. Sasa ukienda na ukichukua ile la rehema ukarudi ule mlango wa 4 na mstari ule wa 14, sasa nitasoma mpaka ule mstari wa 16. Anasema hivi: basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa lugha nyingine, tuzungumze katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Anasema kwa kuwa ama kwa sababu hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Anasema basi kwa sababu ya huyu kuhani mkuu ambaye ni Yesu, ambaye alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi, kwa sababu aliteseka katika majaribu kama ambayo sisi tunateseka, lakini hakufanya dhambi, kwa sababu anajua hali na mazingira ambayo tumeyapitia. Anasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili nini? Ili tupewe rehema, kwa kuwa tuna kuhani mkuu mwenye rehema, na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana yake neema ya Mungu ndio inatusaidia kushinda changamoto na mahitaji tulionayo. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Bwana Yesu aliweza kushinda dhambi kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yake. Na aliishinda dhambi kama mwanadamu. Na kwa nini? Kwa sababu aliamua kutegemea neema ya Mungu. Na kwa maana hiyo Biblia inatueleza sasa kwamba unapokuwa umepitia changamoto, umejaribiwa, ukachemsha, ukafeli, ukashindwa, anasema nenda kwenye kiti cha enzi, nenda kwenye kiti cha neema kwa ujasiri, nenda mbele za Mungu kwa ujasiri, ukijua pale mbele za Mungu yuko Yesu kuhani mkuu ambaye ni mwenye rehema, kuhani mkuu mwenye rehema, ambaye anajua namna ya kutegemea neema, ambaye anajua umuhimu wa neema, ambaye alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Na kwa maana nenda kwa ujasiri mbele ya kiti cha neema ukiwa na uhakika kwamba utapata rehema, utapata na neema ya kukusaidia katika hiyo changamoto unayopitia. Saa nyingine sio lazima umeenda kwenye madawa ya kulevya, umeenda kwenye ulevi, umeenda kwenye kitu gani. Wakati mwingine changamoto unayoipitia ni wewe umeshindwa kuenenda katika imani. Unataka kuamini lakini inakushinda. Unataka kuamini utembee kwa imani lakini inakushinda. Wakati mwingine labda unasumbuliwa na hofu, badala ya kuwa na nasema hatujapokea roho ya uoga bali tumepokea roho ya nguvu, upendo na kiasi, lakini unajikuta wewe ni mtu uliyejaa hofu. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu, unakuta labda unaamini vizuri kwenye eneo la uponyaji, lakini kwenye eneo la fedha na uchumi unateseka. Inawezekana unakuta unaamini vizuri kwenye eneo la fedha na uchumi, lakini katika eneo la afya na uponyaji unateseka. Kwa hiyo anasema nenda kwa ujasiri Mbele ya kiti cha neema, kwa sababu kuhani wako mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni kuhani mwenye rehema, ambaye anajua namna ya kutegemea neema, ambaye alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi, ambaye anaelewa udhaifu unaopitia, ambaye anaelewa mateso unayopitia kwa sababu ya majaribu. Nenda kwenye kiti cha neema kwa ujasiri, then uwe na uhakika kwamba utapata neema na rehema ya kukusaidia. Tuko sawa sawa? Ili nini? Ili na wewe uweze kuishi maisha ya ushindi kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kuishi. Sijui kama unanipata rafiki ninachokizungumza. Kwa hiyo huna sababu ya kuendelea kuteseka katika majaribu. Sasa kumbuka hii neema ni nini? Tuliona neema hii kazi yake. Kumbuka tuliona katika Warumi ngapi? Warumi 6, ndio tena Warumi 6 pale 14. Kama ulimisi kipindi kilichopita na ukisikiliza. Warumi 4:14, nani sorry, Warumi 6:14 anasema hivi: kwa maana dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Kwa hiyo rafiki, dawa ya dhambi, siri ya kushinda dhambi ni kuruhusu neema ya Mungu iliyoko juu yako iweze kutenda kazi. Unasema hakika hii, kwa nini hii neema nimeipata? Ya, umeipata. Kama umezaliwa mara ya pili rafiki, neema hii ya Mungu umeipata. Angalia Yohana 1 anavyosema, Injili ya Yohana, tuna Yohana 1. Sawa, tasoma mstari wa 14, Yohana, Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Anasema hivi: naye neno, maana namzungumzia Kristo, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo, Bwana Yesu, alikuwa amejaa neema na kweli. Na kwa kuwa alikuwa amejaa neema na kweli, na neema ya Mungu ilikuwa iko juu yake, maana yake ni kwamba ndio maana aliweza kushinda dhambi zinazomzunguka. Ndio maana aliweza kushinda changamoto zinazomzunguka kama ambavyo nitakuonyesha huko mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio tu kwamba alijitambua kwamba yeye ndio neema na kweli, lakini pia alikuwa anajua kwamba neema ya Mungu iko juu yake, na kwa maana hiyo neema hii inampa kushinda dhambi. Kwa hiyo anasema, tarudia mstari wa 14 tena, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Alafu anasema hivi, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16, kwa kuwa katika utimilifu wake, utimilifu wake upi? Kwamba amejaa neema na kweli. Katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. 17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anasema kwamba Yesu Kristo amejaa neema na kweli. Tuko sawa sawa? Na anasema kwamba katika utimilifu wake, utimilifu wake wa nini? Wa hiyo neema na hiyo kweli, sisi tumepokea neema juu ya neema. Kwa lugha nyingine tumepokea double dose ya neema. Tumepokea neema mara mbili, neema juu ya neema, double dose. Na nikumbusha ule wimbo wa Nigeria imani na anasema everything is double double. Everything is double double. Oh, double double. Kwa hiyo sasa tumepokea double double, tumepokea mara mbili, maradufu, neema juu ya neema. Ya nini? Ya kutupa kushinda dhambi, ya kutupa ama ya kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi. Kwa swali ni moja tu, unachukua hatua gani? Kwa sababu hii neema imetolewa. Nilikuonyesha kwenye Tito 2:11, sasa neema ya wokovu wa wanadamu imefunuliwa kwa watu wote. Na ilipofunuliwa, wewe ulipomwamini Yesu Kristo ulipokea neema juu ya neema. Swali ni moja tu. Je, unaendesha maisha yako ya kila siku ukitegemea neema au nikimaanisha neema ya Mungu, ama unaendesha maisha yako ya kila siku ukitegemea sheria ya Musa? Angalia pale mstari wa 17, anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa je, unaendesha maisha yako ukiwa na ujasiri huo kwamba hey, nimeokolewa kwa neema, nimezaliwa mara ya pili, nimepokea neema juu ya neema kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa nini naendesha maisha yangu kwa kutegemea neema kama ambavyo Bwana Yesu anategemea neema? Sasa kama unanisikiliza na hujatoa maisha yako kwa Bwana Yesu, Fanya maombi yafuatayo ili neema juu ya neema ije juu yako. Sema, Bwana Yesu, ninaamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Kwa hayo maombi mafupi kabisa, rafiki, karibu katika familia ya Mungu. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.